Mlenga, rafiki yangu mzuri. Ongeza makofi mengine tena. Usikae mpaka amekwambia kaa. Karibu Pastor Mlenga.
Amen. Haleluya. Basi tukae chini. Mungu ni mwema. Nafurahi kuwepo Mbande Kisewe. Kisewe, sijui Kisewe maana yake nini, lakini ni jina. Hakuna jina lisilokuwa na maana. Wenyeji wana maana. Sisi tumetandia magari kwa mbele, hatujui maana yake. Basi Mbande Kisewe inaisha hivyo hivyo. Basi leo mara ya pili kufika hapa. Siku ile mnakumbuka eh? Fika hapa Mbande Kisewe mko, Bwana wabariki sana ndugu zangu. Wakina mama Kisewe mko moto, vijana WHI, Bwana azidi kuwasongesha mbele kwa uwezo na upendo wake mkuu. Pia mchungaji ndugu yangu, mimi jina langu naitwa Joshua Mlenga, ni mchungaji. Amen. Ni kwenye idara hii mimi ni makamu mkurugenzi wa WHI katika jimbo hili la Temeke, na ndugu yangu katibu Ogaga, wenzetu tumewawakilisha sisi. Basi ninafurahi tena kwamba mna mchungaji mzuri na mama mchungaji. Ndio jamani, hamwezi mkafika vigelegele. Amen. Kama niliwahi kuwadokezea siku moja kwamba kule jimboni mimi zamani, samahani mkiona nimeharibu utaratibu, ninaweza nikasimama hata pale hata pale, msishangae kwamba mgeni wa leo ni wa ajabu. Aha, basi nilikuwa nauliza huyu mtu anaitwa Mwakajungwa ni nani? Nilikuwa namsikia huko naangalia kwenye vitabu nani zetu, Mwakajungwa, Mwakajungwa, simjui ni nani. Watu wanasema kwa Mwakajungwa, kwa Mwakajungwa. Vijana wangu hapa siku moja kaja hapa, sijui kulikuwa na kutangaza uchumba, tunaenda kwa Mwakajungwa. Sasa Mwakajungwa, Nilikuwa na rafiki yangu, yeye alikuwa anaitwa Mwakajumba. Alikuwa mchungaji. Sasa tulipogawanyika majimbo, jimbo la Ilala, na sasa hivi nasikia yuko nchi, itakuwa nje. Sasa baadaye nikamfahamu kwamba kumbe Mwakajungwa ni huyo. Sikia wanamsema hana maneno mengi kwenye vikao, lakini kwenye hoja akisimama kuchangia hoja imeisha, hawaendelei tena. Umeona? Sasa nikatafuta kumjua, kwani Mwakajungwa, who is he? Nitumie na Kiswahili na lugha hii. Nani? Basi ndio nikajikuta nimefika hapa siku moja, siku ile nikamwona na mama mchungaji. Siku ile niliwaambia, nyinyi mna mama mchungaji, sio mke wa mchungaji tu. Amen. Kwa sababu lazima myajue hayo, sisi ni wanadamu. Utaenda Mwanza, utaenda wapi, utaenda wapi? Si wake za wachungaji wote ni wa mama mchungaji, wengine ni mke wa mchungaji tu. Ndio hivyo. Acha saa ibadani akuja saa 6 kasoro dakika 2, akifika naangalia watu kama wadudu wadogo wadogo wananyevua nyevua. Basi akimaliza hapa naondoka. Basi ni mke wa nani? Huwezi kumwambia mwache, wewe tulia tu. Basi lakini nyinyi mna mama mchungaji. Amen. Ndio hivyo. Ukitaka kujua uzuri wa shilingi uipoteze. Unapoanza kuitafuta kumbe ilikuwa ya maana mno, umeshaikosa. Kwa hiyo mbarikiwe sana, watieni moyo ndugu zetu hawa. Ni kazi ngumu, haina mchezo. Kazi ya Mungu inapingwa sana, sio mchezo. Ogopa kitu, unahubiri injili wakati unapeleka mbele, kuna anayevuta kurudisha nyuma, ni shetani. Kwa hiyo kuona watu mko hawa hawa si mchezo. Kuna aliyesimama kumzuia shetani anayezuia. Vinginevyo shetani aitamani nyote msiwepo hapa, muwe mnauza bia huko, wengine muwe akina mama huruma huko kwenye manyumba ya wageni huko, lakini Bwana akawaleta hapa kwa jina lake kuu. Amen. Kwa hiyo naomba mniruhusu tu hapa nisimame kama mchungaji. Amen. WHI tumechanganyikana humu humu tuna hivyo, lakini kwa sasa naomba tu nisimame kama mchungaji Bwana. Nina kanisa kule Charambe Biasi ndiko niliko pale. Ninyi ni wengi, sisi kanisa letu bado halijawa kuwa.
Nilikuwa na changamoto ya upinzani wa Injili kule, nilikuwa nimenunua uwanja tunajenga kanisa, wakaja hawa, nafikiri mnaelewa eh? Nikifanya hivi mnaelewa. Wakabomoa, wakavunja kanisa kwamba tumejenga karibu na madrasa. Basi hicho kitendo kilifanya kwa waumini wengine walisambaa, basi tukarudi kusalia sebuleni kwa mchungaji. Ni wachache wanaoweza kukubali hivyo, wengine waliondoka. Tumekaa hivyo mpaka tukapata eneo tunajenga pale. Kanisa liko 80% ni dogo, si kama leno kubwa. Sisi ni upana urefu futi 50, upana kwa futi 30. Kwa hiyo nadhani futi 30, nafikiri kama najua kupima vipimo ni kutoka kama hapa naongeza mbele kidogo, upana urefu futi 50. Tunaendelea, Mungu anatusaidia. Amen. Tunapingwa, tunajenga, maana wanavunja, kasema mmevunjika nyie, sisi tunasonga mbele. Hawataendelea tena kupinga. Kuna siku they shall keep silent. Amen. Watanyamaza kwa jina la Yesu. Basi na mimi nina mke jamani, msije mkadhani sina mke. Ninaye mke. Amen. Mama mchungaji yupo huko. Basi wewe pengine mtu anasema labda mimi hamna, siji huko. Amen. Kuna shida hizo. Kwa hiyo tuangalie neno la Mungu kutoka katika kitabu kitakatifu cha Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 36. Kichwa cha somo chetu kitakuwa ni nini? Ni kujiongeza thamani. Amen. Kujiongeza thamani. Kujiongeza thamani. Tuangalie kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa 36 hadi 41. Angalia pale, hakuna anayechapuka kusoma hapa.
Biblia inasema mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Walipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwapo pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua, akaketi. Akampa mkono, akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, wakamweka mbele yao hali yu hai.
Amen. Kujiongeza thamani. Wanadamu tulipoumbwa na Mungu, tuliumbwa na kitu wa ndugu zetu wa ng'ambo ya maji kule wanaita flat value, thamani lingani. Amen. Thamani lingani. Kila mwanadamu ana thamani mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ndio maana ukienda kule serikalini watakwambia utu wa mtu, utu wa mtu, thamani ya mtu wa mtu, si vitu alivyo navyo ni hiyo, ni ile thamani lingani. Sasa tukija hapa Ni jambo kama geni, mtu anaweza kashangaa inakuwaje tena. Hebu nisikilize, tutanielewa. Hata kama hujanielewa utanielewa baadaye. Twende pamoja nami kwa muda huu mchache, utanielewa. Sasa huyu ndugu yetu Dorcas alikuwa ni mcha Mungu. Ndugu yetu kazi yake tunaiona, alikuwa ni mtu mwenye kutenda mambo mengi na sadaka pia. Hebu sema na sadaka. Amen. Sasa alitenda matendo mema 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 na sadaka alizotenda. Si mwanadamu kawaida yake jamani, hawezi kudumu milele, si ndio? Fanya ufanyavyo ndugu yangu, duniani sio pahala pa kudumu milele. Ndio maana tunajiandalia mji ule ujao. Sasa imeenda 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 imeenda, si akaugua. Alipougua akafa. Kituko walichokifanya tukiite kituko katika ulimwengu wa sayansi, kile walichokifanya kanisa lile ni kituko cha ulimwengu wa sayansi, sio ulimwengu wa imani. Wakamuosha, walipomuosha wakamuweka orofani, sio wamuzike. Umeona hapo? Anaoshwa, amemaliza kuoshwa, anatunzwa orofani. Kama nayo ni maharage sijui, au ni mahindi yaliyokauka au nini. Wanasema tumeni watu wakamwete Petro. Wakaenda mbio, huyo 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 mpaka kule. Petro akaambiwa, bwana habari, yule dada yetu yule Tabitha yule Dorcas kafa, lakini waumini wamekataa kumzika. Walipokataa kumzika, sasa tunafanya nini? Tumeambiwa, tumetuma tukuijie wewe, wewe ukafanye jambo. CGM nikasikia tuna jambo letu tarehe ngapi? Umesema mna jambo lenu. Amen. Na WWI naye mtakuwa na jambo lini? Bado. WHI ndio jambo lenu hili hapa, na mengine na kuendelea na kuendelea. Sasa akasema twende tuambie ufanye, kuna jambo utafanya pale, pengine ukifika pale amekufa, wamekataa hawa muziki. Alipofika pale wamejipanga foleni, wakina mama wajane wanaonyesha magauni, angalia alipokuwa mzima, angalia hai, alitupa haya, alifanya haya, alifanya yale, alifanya yale. Petro akasema, ye jamani, kaingizwa kunionyesheni alipo. Akaonyeshwa, akawafukuza wale, tokeni, tokeni. Kuna maombi mengine ndugu ni ya kuwafukuza watu wengine wasikuvunje imani, wasikuvurugie imani. Wewe unadhani huku unamwombea mume wako ambaye ni mtundu, ni mkatili, ni maombi ya kuomba sebuleni, Bwana wa majeshi asaidie mume wangu alipokuwa katili abadilike. No. Funga chumba, shika suruali kwa jina la Yesu. Pepo unayemsumbua mume wangu, chata chata chata, mkea. Amen. Ukitoka kama ulikuwepo. Lakini ukitangaza mume wangu anakusumbua, naenda kumwambia mume wangu, kakwambia nani? Funga mlango nyuma yako. Ndio maana zake hizo. Kawaambia jamani, tokeni, tokeni wengine. Akabaki mwenyewe. Alipobaki mwenyewe akaanza kuomba kuomba kuomba, akaanza akakemea, akaamuru, Tabitha simama, ondoka. Mama huyo kagarauka huyu, amen. Akagarauka, akawakabidhi watu wale watakatifu. Jamani, yule mtu wenu si ndio huyo hapa? Amen, si ndio huyo? Hey! Amerudi tena, amerudi. Lakini tunachokiangalia cha msingi pale, kilichofanya mpaka aoshwe alafu atunzwe orofani ilikuwa ni nini? Ni mambo mazuri aliyoyafanya. Wanaonesha mpaka makanzu. Biblia ya Kiswahili hii ya Kimvita wanasema wa makanzu. Sasa ni magauni. Gauni unajua ni Kiingereza. Neno gauni ni Kiingereza hilo. Hatuna Kiswahili cha gauni. Waliamua kutohoa. Gauni ni Kiingereza hilo. Kama hutaki njoo tutakufundisha wewe. Sasa amen. Wakaonyesha magauni yale aliyowashonea, makanzu yale aliyowashonea. Angalia alivyokuwa anatusaidia hudada. Kilisababisha liamsha morali ya Petro kwenda kumwombea arudishwe tena. Kuna wengine akifa wanasema afadhali Mungu ametuondolea bara. Alitusumbua Obama, alisumbua kijiji huyo. Yaani kwa kweli japo kwenye msiba hawasemi hivyo. Wanasema alikuwa mfano wa kuigwa, alikuwa nani wa kuigwa, mtu jambazi ni wa kuigwa, aende zake huko. Umeona? Basi sasa Yalimuongeza daraja. Tumesoma mama mchungaji, kuna jambo amegusia hapa, daraja la ushemasi, daraja tunasema daraja, eh? Unajua daraja Kiswahili chake, Kiingereza chake level, si ndio? Level umeongeza level. Sasa ili yale matendo yake yalimuongezea daraja mbele za Mungu na mbele za wacha Mungu. Unapotenda mambo mazuri mbele za Mungu, hayaishi kwa Mungu tu, Mungu anayarudisha na kwa wanadamu nao wanakuona ulivyo mzuri. Ndiyo pale mtu nashangaa, unaweza kujiuliza, watu wengine wanasema kuna watu wanadhani wanasema Mungu ana upendeleo, mbona wengine vile walemavu, sijui wengine. Mungu hana upendeleo, ila ana kipaumbele. Upendeleo Mungu hana, ila ana kipaumbele. Kipaumbele, the priority. Kwa nini? Sasa jiulize, tutafika huko mbele huko. Watu, ndugu zangu, mkono mtupu. Umeelewa? Kwa Mungu hivyo hivyo. Analamba nini kwako? Hakuna sukari Mungu, kweli unaweza? Hakuna, na wanadamu hivyo hivyo. Kitu cha mtu, maisha ya mtu, matendo ya mtu mema ndio yanayompa daraja kwa Mungu na kwenye jamii. Unaona watu wanasifiwa, ulishawahi kujiuliza kwa nini kuna waumini mnasali kwa kubipu, hatuwapigii ngo. Mnasali kwa kubipu. Akija leo anaweza miezi 8 na hana kazi, anaangalia filamu tu za Kanumba. Halafu siku akija kanisani nakwambia amekuja siku hiyo watu wote, amekuja Mama Sungura huyo, Mama Sungura, tumkaribishe Mama Sungura tusalimie. Hivyo hivyo, alafu nakuja saa 5 dakika 58, ibada dakika 2 muondoke, unataka wewe wa kwanza kuondoka. Unajishusha chati. Amen. Matendo, wewe ulishawahi kujiuliza kwa nini kuna mtu mwingine hata kanisani hapa, kwa sababu Mungu hana upendeleo, ila ana kipaumbele. Anaweza akaadimika hata miezi miwili mitatu kanisani haji, hakuna hata anayemuulizia. Do you think about that? Unaelewa hiyo? Lakini kuna mwingine akikosa ibada moja tu, watu wote almanusura waandamane. Mama Sungura kuna nini? Sio siku hizo. Mbona hujaonekana Mama Sungura? Mama Sungura mbona hujaonekana? Kulikuwa ni jamani? Nilikuwa nakohoa. Karibu nusu kanisa yote iishie kumuona. Mama Sungura na kikohozi. Mama Sungura na kikohozi. Kwa nini? Wakati kuna jamaa amemaliza miezi mitatu akaji kanisani, hakuna hata anayeulizia. Unadhani ni ubaguzi? Sio ubaguzi, kajibagua mwenyewe. Amen. Jiongeze thamani. Matendo yako hapendwi mtu, ndugu zangu, yanapendwa mambo yake. Hayati Magufuli alikuwa anasema hivi, mimi sio mzuri. Kama sio mzuri, mbona alipokufa wengine walikufa kwa ajili ya kihoro, kwa ajili yake? Kwa nini? Ni kwa sababu kulikuwa na mambo amewagusa watu. Hata kanisani ukigusa moyo wa Mungu, utagusa moyo wa mchungaji, utagusa na waumini, utawagusa. Siku likupata jema au baya, ni kama wote wamepatwa, kwa sababu umejiongeza thamani. Amen. Sasa ngoja niwaulize swali. Mchungaji Mwakajungwa huyu hapa, sidhani labda yeye kuna katika waumini kuna uliyemfuata nyumbani leo ukamleta kanisani kwa kamba, kwamba hauna kiboko kabisa, akaja na kutwa kama mbuzi, twende twende. Kuna uliyemlazimisha kuja hapa? Sasa mbona mnaitika kama mlilazimishwa? Si muende nyumbani sasa. Kwani aliwalazimisha Mwakajungwa? Si ndio? Hapana, eti ulikuja hapa kwa hiari, uwepo hapa moyo wako. Amen. Ili kila utakuja kutafuta ukipate. Kila mmoja anahitaji la moyo wake, lazima uondoke na jambo. Sasa matendo mazuri, huyu mama alipokufa yalibaki, mengine yalimtangulia, mengine yalibaki, lakini wakashikilia. Alipokuja Petro, wanamuonyesha zile kanzu, hawakumwambia alikuwa na degree ya uchumi, alikuwa na nini, alikuwa na nini, alikuwa unajua yule dada yule alikuwa anajua sana alikuwa na aki, alikuwa akijipamba, alikuwa anapendeza mpaka macho yake anaona kama ndama. Hakuna haya macho ya ndama, sijui nini imekuwaje, hayo mnajuana na mumeo tuko. Sisi tunachokitaka ni matendo yako mazuri, tufurahie. Amen. Mengine hata hatuhusu sana. Macho ya ndama, macho ya nini, sisi aliye na ya ndama kama paka nini, ili mradi anamcha Mungu, hayo kutajuana huko wenyewe.
Sisi hatuli maneno yako, tunachakula matendo yako. Amen. Umeona? Matendo yako mazuri yanakupandisha chati kwenye jamii. Kanisani hivyo hivyo. Sema ni kanisa bwana, nimeshaona bwana wana ubaguzi. Unajua wana ubaguzi kabisa. Sisi tulizokuwa na wewe wana ubaguzi, umejibagua wewe. Wewe jiulize, miezi mitatu nakuja kusali mara moja tu mpendwa tu uko nyumbani ni mzima. Sio kwamba pengine kuna mambo ya kazi unazozifanya hamna, nyumbani tu yupo tu. Siku akijisikia kesha yake labda amekijana alikesha anaimba pambio na kumbuka kesho niende kanisani. Wengine akifika hata kanisani nataka tawali ibada nzima, mwanze moja. Ikifika tu umeshamaliza na ushuhuda na nini, nataka anzishe haleluya haleluya kanisa. Haleluya haleluya, naona umepoa poa leo, tuchemshe tujichemshe. Miezi mitatu yote upo ndio unakuja kuchemsha wewe. Umeona huyo eh? Ushamba wa kiroho huo. Subiri wewe kaa wewe ndio uchemshwe, si ulipoa. Sasa tunatuchemsha nini wewe? Watu hawaangalii ndugu zangu. Kinachomlinda mtu, ukisikia mtu yeyote anathaminiwa mahali popote kwenye familia. Kuna familia zingine unashangaa akitokeza tu dada, unaona watu wanasimama, anakuja wanakumpokea. Dada Sabina anakuja kutoka wapi? Naenda kumpokea uwanja wa ndege. Wanashangaa wote, kazi zimesimama. Unajiuliza huyo Sabina kuna nini? Fuatilia uone. Duniani tumeumbwa kwa kulana, wanamula na yeye anawala. Kama upendi kuliwa na wewe usile. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakula na wewe unakula. Ndio Mungu hivyo hivyo tunamulu. Kwani Mungu tungemfuata fuata wa nini kama tusingekuwa tunaona faida yake? Wa nini? Tunamfuata kwa sababu tunaona faida. Amen. Na yeye anatufuata kwa sababu ananufaika na sisi. Watu tunaona mtu wale wanaoenda kule umepigwa mimba, halafu umepigwa mimba, bibi anaume limemkataa mtoto, unamleta kwa bibi, unamweka hapa, halafu anaenda kutafuta mwingine tena huko. Huyu bibi kukana huyo mwanao kama haoni chochote anakuambia nenda na mwanao. Hawafanyaje hivyo? Labda kwenu nyinyi, haya watunzeni nyinyi. Yaani ni hivi, hakuna chochote. Hata sisi watu tuliooa tunaona nafurahi na mume wangu kwa sababu nina manufaa, nanufaika naye, na yeye ananufaika, anafurahi na mimi kwa sababu ananufaika na mimi, si ndio hivyo? Lakini kama anayenufaika ni mmoja tu, itafika yule anayenufaisha atafika maana choka. Umeona eh? Tumebeba mzigo, sema jamani, ndugu zangu wanasukuma wanasema yeah, bakosha ya wagalumhana. Umeona kitu kama hicho? Sasa mtu yeyote matendo yake ndio yanampa thamani, yanampaisha thamani au yanamshusha thamani. Kujiongeza thamani ni kutenda mema mbele za Mungu na kutenda mbele za Mungu na kanisani pia, kitu kama hicho. Sasa huyu ndugu yetu hawakutangaza habari kwa hawakumuonyesha Petro, hawakumuonyesha elimu aliyosomea nini na nini, alikuwa na vile vile, natoka kabila nzuri nini. Hakuna kabila mbaya, mna habari, kabila mbaya ni ya shetani tu. Mtu mwingine anasema sio kabila letu sisi hakuna kama maovu, tusidanganye. Ungekuwa hakuna maovu Yesu akafa. Hakuna uovu, hauna kwao. Kama unajua bwana, hawa watu wao maovu ni kwa kabila yao. Hakuna kabila ya maovu, ni shetani ndiye ana kabila ya maovu. Sasa basi wakamwonyesha mavazi yale aliyokuwa na wahudumia wajane, wamejipanga foleni, wanaonyesha hii hapa, hii hapa, hii hapa, jamani, hii hapa, hii hapa, na mimi hii, na mimi hii, na mimi hii, na mimi hii. Ndio maana kashangaa hata kanisani hivyo hivyo kuna vipaumbele. Ulivyompa Mungu kipaumbele, na wewe unapewa kipaumbele. Ukimweka nyuma Mungu, na yeye anakuweka nyuma. Tit for hamuijue, tit for tat kwa Mungu, yeye anaruhusiwa tit for tat. Umeniweka nyuma na wewe nakuweka mgongoni huko. Wenzako wanasonga mbele, wewe unabaki pale pale. Mnaelewa jamani? Lazima wengine tunaishi maisha ambayo sio sahihi. Huwezi jambo la busara, mtu wa Mungu. Amen. Unaoa, kuna kama vijana wamefunga ndoa juzi, unazaa mtoto wa kwanza na wa pili na wa tatu, na yule mtoto naye mwaka na yeye anakoa, anasoma chuo kikuu, anamaliza, anaoa, anaolewa, anazaa watoto watatu wanne, bado kwenye chumba kimoja cha kupanga Mbande Kisewe. Halafu anasema okay, It's good now. There's no problem. Everything will be okay. Will be okay. It must be okay today. Come on. Amen. Tuko pamoja jamani. Msinishangae nahubiri habari njema za Bwana Yesu. Lazima tupige hatua kutoka moja kwenda hatua nyingine. Kuongeza thamani. Tuongeze thamani kiroho hata kimaisha. Ngoja niwaambie, mimi wanawaambia kule kanisani kwangu kwamba maisha kuna mambo mengine yanatengeneza mazingira. Hata vijana wangu wanataka kwenda kuoa, maisha maana kujiongeza thamani kiroho na kimwili pia katika haki. Lakini unasema kanisa hili bwana wanadharau, wana ubaguzi. Kila unamchumbia anasema ubai, kumbe wewe mwenyewe mazingira yako naye anavunja moyo. Sasa mtu mwanaume kabisa, mimi nawaambia kule, kama mjui njoo niwapeleke Kariakoo, maana wanauza nguo. Wewe suruali ya kijani ni ile mpaka pauka ni ile ile, hapo nataka umchumbie binti wa matawi ya juu. Akiukataa useme sio wa kiroho huyo. Kwani uliambiwa kwamba wa kiroho wote tutawaoa wewe? Hata kidogo. Ni kamoja tu kwa sasa utakapata wapi ndio ukomae. Kijana, nawaambia kijana huko unazidiwa na wazee. Suruali ile ile. Wanawatania wasichana huko mitaani huko wamekabwa na vijana wanawaibia tupochi tule tuna simu na shilingi 1000. Sema hao wanaokaba ndio waume zenu hao kesho sasa. Alafu mtu anakaba na kuibia wewe 1000 buku. Alafu anategemea nani nimeenda? Ana meleme, ana melemeta, ana meleme. Aliyokuibia buku jana. Atakutunzaje buku tu amekuibia wewe? Hakuna msimamo. Umeona? Ndio hivyo nawaambia watoto vijana wa kiume, vae mpendeze, mpendeze roho, mpendeze mwili. Kulinda ushuhuda pia inaongeza thamani. Sio kila mara kwenye daladala alipoteza simu anakusachi wewe kwa sababu unafanania. Amen. Unafanania. Umevaa ukaunikuvae chanika nikushone. Lazima uko choka mbaya. Muonekano tu unakutangaza kwamba you have nothing in your pocket. Una chochote. Aliyeibiwa haswadu anakukamata wewe. Wewe ndio wa kwanza kusachiwa. We bro, hebu sogea hapa, wanakukamata hivi, twende. Sogea hapa, kumbe hamna. Wamekuona jinsi unavyofanana. Huku jiongeza thamani. Umeona? Unakaa vitu kama Dar es Salaam, vitu vinapatikana simple tu, vitu vingi. Kijana wa kiokole aliokoka, piga mkanda nje, alafu piga pambio kama hutaiba tena. Amen. Upendeze. Mnaelewa eh? Kama mkiyaona ajabu yaache, mtayaona majawabu yake. Si hivyo tu, watoto wa kike ndio hivyo hivyo. Mtoto wa kike unamaliza mwezi mzima hujajua uso wako unafananaje kwenye kioo, muone. Hapo sema tulikuwa naye kule binti mmoja alikuwa anaitwa Jessica. Kaka chani nywele kanaweza hata miezi miwili akajachana nywele, lakini kanataka kuolewa na ma HB. Unajua HB wewe? Kama hujui ngoja nikufundishe. Handsome boy. Anataka HB wakati yeye sio nani? BG, the beautiful girl. Umeona? The beautiful girl. Sasa wewe unawataka matawi ya juu, panda juu na wewe matawi ya juu. Sasa wewe uko chini unaangulia chini, wataka wa juu. Utawezana wewe? Unamuona ile shati inang'aa, utaweza kuifua wewe? Unasuuza nguo moja mashati 40 kwenye maji ndoo moja, unasuuza mpaka na waone. Amen. Unaona? Jipange kisawa sawa. Jiongeze thamani kiroho kwa Mungu aliye hai na kimwili pia. Muonekano. Sisi sio majini tupite mahala watuoni. Unapita unatembea wanakuona. Unashuka wanakuona. Wenda kanisani na Biblia wanakuona. Sio kutapita watu wote tuko kiroho tu. Hata wachawi wakati unawaonaga saa nyingine wananaswa. Sembuse wewe. Onekana. Amen. Ongeza thamani katika maisha ya kiroho na kimwili. Tenda mema. Anawaambia. Mwingine ameolewa, alipoolewa tu basi kaona mimi nimeshatosha, kwani naolewa tena? Nashinda najisugua, mimi naoga kama kenge kila saa. Aka nishatosha. Umetosha nani nakwambia? Jiletee shida mwenyewe. Amen.
Hivi mlishajua kilichosababisha gharika ni nini? Gharika ilikuja hivi, soma kitabu cha Mwanzo utakuta kule. Nikasema hivi, na wana wa Mungu wakawaona binti za wana wa wanadamu na kuwa ni wazuri na wakaingia kwao. Umesoma hiyo habari? Ina maana unajua tafsiri nini? Walipookoka wana wa Mungu wakabwetekea tu, sisi we are the spiritual people. Sisi ni watu wa kiroho. Hata kufua nguo sisi ni wa kiroho tu. Nini? Hakuna huruma, hakuna msamaha. Hivi. Kwa hiyo ongeza thamani ya maisha yako kanisani, ongeza thamani kwa Mungu, tenda matendo mema na uthibitishe jinsi unavyompenda Mungu kanisani. Tenda haya, tenda yale, tenda haya, tenda yale, uwe mbele, kimbelembele kwa Yesu. Ukiwa kimbelembele kwa Yesu, ndivyo na Yesu atakufanyia mambo hivyo hivyo. Vijana mnao ambao hamjaoa mpo, si mpo eti? Wote mmeoa eti? Hongera zenu. Ukiona msichana kanisani anakuja kwa kubipu, yaani hasari bado msichana alitakiwa awe CGM anachemka na hana kazi inayomfanya awe hivyo, huyo ogopa. Siku atakapoolewa kanisani haji kabisa, atakuwa anakuja Krismasi na Pasaka. Anakuja ashapata na katoto kakike, ametufunga tunywele kamoja hapo kingine hivi na tuhereni, nakwambia nakuja mwisho anatembea hivi anageuka tena angalia. Akiona nyote mmemuona imetosha, imetosha, anaondoka. Atarudi mwakani. Sasa mwanaume tangalia kupiga kelele. Twende kanisani, twende kanisani. Nishakwambia tunalazimishana. Siku njema huonekana asubuhi. Ukamwona binti yupo tu amebunga, Wasukuma wanasema kitika shibundi. Yupo tu. Warubana kadu. Aya amekaa tu kama Wasukuma wanavyosema. Ndugu zangu, sijui ndugu zangu wa kule nani kule Mbeya nao wanasemaje? Hivyo hivyo. Unajua kila watu wana sifa yao ya pekee. Ndugu zetu wa Mbeya wana sifa ya pekee. Sijui niseme duniani. Ulishawahi ni nchi gani ulisikia watu wanabatizwa ubatizo kwa majina ya kikabila? Tajo unalojua wewe wapi? Anza niambie. Bukoba wapo? Hakuna. Na Mwanza wapo? Masanja ulishawahi Masanja amebatizwa? Masanja anakubatiza, ulishasikia? Masanja anakubatiza kwa jina la Baba nani? Sijui kule Kilimanjaro kwa kina nani? Masawe. Masawe, maewe yelo Masawe nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Masawe hakuna. Lakini Mbeya tunabatiza kwa majina ya kigeni. Wanataja majina ya Mungu. Anyigulile. Amenifungua. Si ndio manake? Au nimekosea manake? Anabatizwa safi. Unaona eh? Anyigulile. Afu nini? Nini? Anyambiswe. Na nuswe. Tunabatiza. Na nani tena? Mpaka wakina nani? Umeona? Ni majina yana tafsiri ya kimungu. Duniani hakuna. Fuatilia uone. Jiulize hata wewe. Msukuma si upo hapa? Kuna Masanja alibatizwa. Masanja ndiye kubatiza. Hakuna. Nani hakuna? Kwa hiyo watu wana sifa yao, walikaa wakauliza kwa nini? Kwanza maana ya Petro ni nini? Si ni hii. Kwa nini sisi tukifananishia na tatizo gani? Tukakuta inalipa. Safi tu. Amen. Wana sifa zao. Wabarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo ongeza sifa daraja lako kwa matendo yako. Yaiguse jamii ya Mungu, yaiguse jamii nchi nyingine. Ndio unapata sifa. Hata mitaani unakuta mtu anayesifiwa. Kuna mambo nitumie samani mniwe radhi ninapotumia lugha zingine zinazotumika huko, msishangae mimi siko huko, lakini naeleza ili kusudi kieleweke. Kuna kitu unachuma kwake. Unachumwa, unachuma. Ndio utaratibu. Hutaki kuchuma, unachochuma kitanyauka. Hata ng'ombe anakunywa maziwa, anakunywa maziwa kweli ng'ombe? Anakula nyasi, wanatoa maziwa. Anakula nyasi hivyo hivyo. Sasa wewe ukataka tu upate sifa bure, haiwezekani. Hakuna kitu kisichogharimikiwa chochote. Tenda mema, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Hebu angalia kitabu kile, songa mbele pale pale. Matendo ya Mitume sura ya 10. Uanze mstari wa kwanza uone pale mambo yalivyo, mstari wa kwanza hadi ule wa 7.
Biblia inasema palikuwa na mtu Kaisaria jina Wa kikosi kiitwacho Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Hebu komea hapo. Akiwapa nini? Watu gani ngedere? Nini? Watu wetu, tuendelee sasa.
na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamwite Simon aitwaye Petro, naye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simeoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakwambia ya kupasayo kutenda.
Komea hapo. Imetosha. Huyu naye ni akida, kamanda wa kikosi. Maakida wengi wa miaka ile alikuwa anamiliki kama watu 50 wanajeshi chini yake. Tena Mrumi alikuwa anampenda Mungu kwa namna ile kuwepo, anamtolea Mungu sadaka kwa kuwapa watu. Ameendelea, ameendelea, ameendelea mpaka habari zake zikavuma mbinguni. Amen. Zikavuma mbinguni. Zilipovuma mbinguni ikatoka oda. Akatoka oda, nenda kamwambie ajue kwamba sala na sadaka zake zimefika mbinguni na kuwa ukumbusho. Sasa akatume watu wamwendee Petro, atakapokuja atakwambia cha kufanya. Unaona? Ni mtu kama watu wengine, lakini angalia jinsi alivyofanyiwa. Ukifuatilia pale kuna mambo mengi yalitokea pale. Wakapokea Roho Mtakatifu watu wa mataifa kutokana na mtu mmoja. Kutokana na wewe Bwana anataka afanye jambo kubwa Kisewe. Akufanyie jambo kubwa kanisani. Wewe mwenyewe na familia yako mmelalia ngozi mno jamani, enough is enough kabisa ndugu zangu. Mmelalia ngozi. Mmepanga watoto kama magunia ya vitunguu kwenye kachumba kamoja, watoto 9. Napanganisha na mtoto wa shangazi na mtoto wa mjomba na mtoto wa nani umo. Enough is enough. Bwana afanye jambo. Atuongeze thamani hata mbele ya jamii. Mimi nilikuwa nafanya kazi UN, nilifanya kazi Umoja Mataifa. Nilikufanya kazi muda wa miezi miwili tu. Nikaacha. Kwa sababu nikaenda kwenye huduma ya uchungaji. Walinidharau sana. Walinidharau sana. Huyo mjinga mjinga, kijana wa miaka 20 na mingapi tu. Nilitaseka, nimefungua makanisa huku kisikia kwenda Chato kule, nimeyafungua kule. Mpaka tu viatu nilikuwa nazo kwa harakisha, naingia na gari na lori na gari wanakupeleka. Viliisha. Natembea kwa miguu mpaka so na nini zinaisha, sorry. Unakuta umerundika viatu kule, imebaki ngozi tu. Tumeenda watu wakawa na dharau mpaka ikafika mahali akasema sitawasiliana tena na mtu yule ambaye wale tuliokuwa nao, maana wananizodoa mno, mpaka Mungu atakaponiibua. Amen. Nikaendelea. Tumeenda pale nimefanya kazi. Sasa tukaenda kufungua kanisa sehemu moja ambako walishindwa wachungaji 7. Mimi nikaenda mtu wa 8. Wa mwisho alikuwa wa kanisa la FPCT, wakati huu ikiitwa UMPT Pentecost, mnaifahamu eh? Alizika watoto hawa siku moja na yeye akalitoka yuko hali mbaya, wakakimbia wakaenda. Unajua viwango vya imani vinazidiana, si ndio? Kila mmoja hivi mwingine vile. Nikafika pale miti na kwani kijana miaka 20 na mingapi. Wakatoliki walikuwa na kanisa kubwa pale, Wareno, mapadri Wareno walikimbia. Walikuwa wanaamka asubuhi wako wanapandikiza mpunga kwenye mbuga za Wasukuma humo. Wanapandikiza mpunga. Mapadri wakasema imeshindikana. Kanisa kubwa zuri. Wakakimbia. Kanisa Katoliki ni kanisa kubwa sana, mnaelewa. Lakini pale walikuwa hawafiki hata 20 waumini. Hakuna roho la kutosali lilikuwa limetawala. Nimefika pale nikakutana na mama mmoja, mzee wa kanisa la KKT. Ananiambia, mwanangu, unakuja kuhubiri tena ya urokole. Hivi hapa haitakiwi hapa. Nikamwambia yule mama mwenyewe ni muuza bangi, ni mzee wa kanisa lakini ni muuza bangi. Mchungaji wake naye ni muuza gongo. Wanalima na alikuwepo na kanisa lingine pale, sitahitaji jina. Wakawa wao wanalima, wakilima mihogo, wakivuna wanatengeneza gongo, wanauza, wakipata hela wananunua vyombo vya kanisani vya kwaya. Sasa hapo pana Mungu.
Ni sehemu waliokimbilia waliokimbizwa na uchawi miaka ile ya sungusungu, ya utemi wa sungusungu. Walikimbia pale. Kuna helikopta naona inaunguruma usiku kabisa, inapita hiyo mpaka inapita kwenye kreki ya mlango ya mtu. Eti ndege ipenye huko. Anatoka kule, toka kule, pikipiki inaunguruma, ikifika mbele yako inageuka kuwa fisi. Kemea. Walikimbia wapi? Akasema huwezi nini, lakini enda uone. Nikasema mtaona hapa Bwana ataongeza thamani ya uwepo wako. Basi kuna mama mmoja kawa anaumwa miguu, maji anakesha ameweka kwenye miguu, dishi kwenye trough, ile dishi ya maji baridi ameweka harali. Nilipoenda kumwombea akapona, akamwaga ile maji, wakaanza wakaingia watu 11 kanisani. Nilienda kuomba chumba cha darasa kufanyia ibada, wakati wote bado tunaruhusiwa kusalia makanisani, mashuleni. Mkuu wa shule akalipa kidarasa kikubwa sana kama kejeli, eti niwe nasali humo peke yangu. Kweli siku ya kwanza nikasali peke yangu. Kuna mama mmoja nilikuwa nimekutana naye jana juzi yake, akasema na mimi nitakuja tujiunge pamoja. Amekuja namaliza ibada, tunakutana naye njiani saa 6 na dakika kama 2. Ikabidi nirudi tena kanisani kwanza moja darasani. Anakaa kama hapo, naanza tuimbe miamba wenye imara kwako ni kimaliza tu unaimba imba, lakini umelenga sana kwenye neno la Mungu. Nafundisha fundisha hivyo naondoka. Yalitokea mambo makubwa, lile darasa lilijaa mpaka wakafanya uchawi. Zikawa zinaonyesha mvua za mawe, mawe sio mawe, mawe ya kujengea kabisa yanatoka angani kutu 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 kutu. Tukiwepo shuleni hazinyeshi, tukitoka tu zinanyesha mpaka walimu wote wanakimbia, hiyo hiyo wanasambaa. Tukiwepo sisi hainyeshi. Jumapili tunashinda pale, tunakuwa na maombi pia, hainyeshi hiyo mvua ya mawe mpaka tukitoka tuwele mtu wa mwisho anayeondoa mguu uwanja wa shule hakukaliki tena. Hilo nalo liliwafanya watu kuokoka. Sema ya leo kali. Jamani, Yesu Kristo haonyeshi sura, anaonyesha matendo mazuri. Jiongeze thamani kwa matendo mazuri, tendee Mungu. Nilikuwa mvulana tu, lakini nilifanya mambo ya ajabu pale kwa neema ya Mungu. Mkuu wa wilaya alikuwa anaitwa Siwale, anaelewa. Alikuwa aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro, huyu alishastaafu zamani, anaitwa Mzee Mashishanga. Basi hao ukiwauliza habari zangu wanazijua. Na wengine wapo, wengine hapa wizara ya nini huko. Umeona? Nikasema jamani, lakini mbona mimi bado masikini? Hapana. Wale wenzangu tuliokuwa nao huko, mwingine tulikuwa naye kwa mhasibu, akahamishiwa, akawa yuko ni huko kule. Sasa wakija wananilingishia, nasikia siku hizi umeshakuwa mlokole, umeshakuwa mchungaji. Sasa hao wachungaji ndugu yangu, mbona hawawalipi vizuri nini? Inauma eh? Nikasema Bwana, mbona wanakuchokochokoa na wakokonoa wakati watasema chokochoko mchokonoe pesa, sio wewe. Sasa wamekugusa, gusa unate. Yesu Kristo sio mchezo. Amen. Ndio hivyo. Nilikuwa nikija hapa Dar es Salaam, nilikuwa nakuja kuhubiri huku Dar es Salaam, wakati ni baadaye nilifungua makanisa Mwanza kule St. Augustine University kule Sauti Mwanza kule Nyegezi, nilikaa miaka 10 pale. Nilikuwa nakuja kuhudumia huku Temeke, wapi wapi. Kuna daraja la Manzese lile, mnaifahamu eh? Hamjafika Manzese mtachekwa. Sasa pale naenda napanda juu ya lile daraja saa za jioni. Nimekuja kwenye siku zingine ambazo hakuna ibada. Basi naangalia magari yanatoka huko yanaenda huko, naona watu wanaenda magari yanaenda, saa zingine naona wakina dada wanaendesha magari. Sasa yaani mimi kabisa, yaani mimi natembea kwa miguu hivi nahubiri Injili. Siku moja nikiwa Mwanza nimetoka kuhubiri kwenye kanisa moja, sijui walinisahau, hawakunipa hata nauli ya kurudi. Ikabidi niende kwa mguu. Mzee wa kanisa nisindikiza mpaka stendi, najua limezama hivi. Katwaka, Mungu barikiwe mchungaji, mtu wa Mungu barikiwe. Basi ikabidi nilipomwona ameenda amevuka barabara kaenda kwake, nikasema sasa nasubiri stendi na nauli sina. Na sina imani ya kupanda gari bila nauli kwa sasa. Sio ikipanda nitafanya, lakini kwa leo nikatembea kwa mguu kutoka kule uwanja wa ndege wa Mwanza, mnaelewa, mpaka kuja huku Nyegezi. So Nyegezi kule maeneo wanaita Malimbe. Ni mwendo wa saa 7 kwa mguu. Nimetembea nikafika mjini kati Mwanza, kuna hoteli moja inaitwa Mwanza Hoteli.
Nikakikuta kidada kimoja kimepaki gari inaitwa sisi tunaita hizi zenye mbele na inaitwaje saluni. Yuko pale na kisketi chake kiko hivi. Anasema dia nishafika, amekiegemea kile kigari. Dia nishafika mie, uko wapi? Nikasema ye, yani miguu iko inawaka hivi. Nilienda kwa mguu, kumbuke. Nilienda kwa mguu na nirudi kwa mguu. Miguu inawaka hivi. Mungu, mimi nahubiri habari njema, naenda kwa miguu. Hilo lidada kwenye ukahaba limekuja na mtu wangu wa gari. Mie vipi Mungu? Nikaondoka, nimeudhika kweli kiroho, lakini ni kuudhika kunakoibua imani ya kumwamini Mungu, sio kuibua kwa kukasirika kumkasiri Mungu hata kidogo. Nikaenda, nimefika mahala kuna makaburi ya Wahindi, nikakumbana kundi la majambazi. Ni usiku wakati huo sasa, si akanivamia, nivaa tai na nini, kumbe hata hela sina. Nimevaa tai tu na hela sina. Yakanikaba kundi. Mungu alinisaidia nikayashinda, akaanguka kapingita huko chini, mimi nikakimbia. Nimefika nyumbani usiku, mama mchungaji anasema jamani, ndio unafika eh. Nikaona mengine kimsimulia sasa hivi ataumia. Haya ya majambazi ni yaache. Nilianza kuyamsimulia baadaye ameshaisha. Sema, kwa hiyo vitu kama hivyo. Nikafika mahali sasa nikawa nikienda pale, nikija hapo napanda pale juu, naangalia mimi mpaka kweli hapana. Siku moja muumini mmoja alitoa viatu kanisani, alinipa viatu vyeusi. Nikasema sitavivaa hivi viatu, tavivaa mpaka nitakapokuwa naendesha gari. Nikavitunza. Wakati huo tunalala njaa. Kanisa kama hivyo, nini si mnajitahidi hapa? Amen. Lakini msonge mbele, msikomee hapo hapo, msonge mbele zaidi na zaidi na zaidi. Nikavitunza. Imeenda imeenda imeenda, wakaniona kama mwenda wazimu. Siku moja ndio Mungu kama fungua njia. Basi nikavivaa kabisa, naendesha gari, nikawa napita, nishafunga vioo, wanasema kufunga vioo. Wananisikia kelele watu alishakuwa mchungaji, sasa hivi amedorora, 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 kila anayeniona niliuliza, nikasema nilikaa miaka 5. Mke wangu naye akaenda kutembea nyumbani kwao. Mama mchungaji alikuwa na watoto watatu kwenye gari. Watu wa Msimange kwetu Chato sie, Chato huko kwa Mwalimu Magufuli, hapa sisi pale huko. Sasa wakamtukana, we mama, hivi wewe na mume wako mna akili? Unaweza kuvipi mtoto mnavipanga kama maembe? Mnapanga mtoto kama maembe. Kuna watu hawana huruma. Hivi eti watoto watatu vimekuwa vingi. Angalia msafiri nao ni mmesimama wima hivi. Magari haya shida. Ikipita moja imetoka hiyo. Mpaka kesho. Ametukana, ametukana mpaka amefika hana hamu. Aliporudi akasema mimi sasa, akanisimulia, nikamwambia how do you say? Unasemaje sasa? Tumwamini Mungu, tusirudi kule tena nyumbani unless we have our own vehicle, okay? Hatusiende isipokuwa tuna gari yetu, au unasemaje? Sema ndio. Piga hii. Kwa jina la Yesu. Tumekaa tukafunga vioo. Watu hawatusikii kwenye ulimwengu kama hatupo, kumbe tupo. Tunangoja, we are waiting for the day of the Lord God. Tunasubiri siku ya Bwana. Ndiko nilifanikiwa gari mimi nilijifunza siku moja. One day mpaka na sasa hivi naendesha mpaka haya matransit yanakokotana. Siku moja. Ala. Nilipata hapa nikaileta nikaenda mpaka huko nyumbani kote. Sikuwapigia hodi nani. Kuna mahali nilikuwa nimepanga kwenye nyumba moja na yule mwenye nyumba anakaa kusimama anasema hehe, watu wa Mungu wanakula mara moja kama mbwa. Anasimama pale anatangazia umma. Ila ilikuwa ni kweli, ila ilikuwa hayamhusu. Kweli mara moja kama mbwa. Maumbwa haya yanakula mara moja, lakini ilikuwa hayamhusu. Sasa tulipokuja hapa nimeshamia huku sasa, tulipopata nikaenda kuwateka sema nipeleke uchokozi. Kuna wakati wa kuhubiri injili kwa maneno, kuna wakati tunanyamaza ili matendo yafanye kazi. Amen. Gari ya kwanza niliyoipata nikaiendesha mimi nilifunza siku moja, siku ya pili naingia barabarani huko mitaani huko Kariakoo wapi. Kwanza sijaendesha nishajua kanuni za barabarani kwa mguu. Naizunguka Dar es Salaam yote kwa mguu. Ukitokeza pale unakata posta pale, unaenda hivi, hii barabara inaenda hairudi, nimeshayajua hayo. Naenda hivi na hivi, sijui tu kuendesha gari na hivi.
Nilijifunza siku moja pili barabarani kule. Naliambia nini? Nikarudi. Aliyenifundisha Lukonge unamfahamu? Hivi. Lakini namzidi kuendesha. Hadi yeye ni mwalimu wangu lakini mimi naendesha mpaka ninapokotana mpaka huko. Ndio hivyo inategemea na uchangamkiaje tena. Basi. Kwa hiyo yule mama tumeenda pale nikasema nafika pale pale nimchomekee macho ya paka mlangoni. Tukaenda tukasema twende, alimtukana Yesu kwamba tunakula mara moja kama nini? Twende tukawasalimie. Walikuwa na wapendwa wengine kule. Nikaenda juu. Jamani hodi hapa. Alifungua geti hivi alipotuona ni sisi akafunga geti akaingia ndani. Hakutoka siku na mimi gari niliacha mlangoni kwake. Kaenda kuwatembelea wapendwa wengine huko, jamani tumerudi tuko Dar es Salaam. Tuliambiwa mlishadorora sana, ndio tulikuwa tumedorora lakini Bwana ametunyanyua. Tulishadorora sana. Amen. Bwana ametuongeza nini? Thamani. Ikawa namba yangu watu walishafuta. Wakaanza kuzitafuta upya. Nikaanza na wakaanza huko huko anza na kuja mchungaji sasa nikaanza na kuwanunulia magari, kuagizia magari hapa. Mpaka mafuso manini manini manini. Wauza mahindi wa huko na wengi. Umepanda thamani. Kuna wakati wa kuhubiri kwa maneno, lakini kuna wakati matendo yaseme. Wanamdhalilisha Yesu na wewe unasema ndio, unajua sisi tulikuwa wapendwa, tulikuwa hatusoimba. Sio lazima wanaotajika wao ni wezi tu bwana. Hiyo imani mbovu. Tangaza uzuri wa Yesu Kristo aliye hai kwamba Jesus Christ is just able. Hata kama leo sina, tomorrow will be mine. Kuna leo, kesho lazima. Vijana wakuna nasema lazima ngoma inyanyuke. Lazima mambo yaende. Muamini Mungu aliye hai. Amen. Mtoto wa kike usibweteke, wanajua sisi tuko vipi. Tangaza uzuri wa Yesu. Jipandishe chati. Kiroho na jipandishe chati, jitengeneze vizuri. Unafanya biashara kako, unapata 2000 3 ngapi? Jitengeneze. Wherever you pass, they may know that this is a girl. Wherever tunapopita wajua huyo ni msichana. Sio unakuta msichana hajulikani ni mwanamke, hajulikani. Mnatuyeyusha. Alienda mwanangu kule kijijini. Sasa mzee, huku umeniambia nitachumbia huku. Mbona wasichana wa huku hata wajulikani msichana ni yupi na mwanamke ni yupi? Ukizubaa unachekwa. Kaa vizuri, muamini Mungu aliye hai. Jitengeneze. WWI kule wanafundisha au wasemi hayo? Au mnasinzia? Pendeza. Kijana wa kiume hivyo hivyo, fanya mambo ya kuonekana. Hakuna mwanamke anayetaka kuolewa na bongolala. Mna habari hiyo vijana? Hata kama yeye ni bongolala, hata kama yeye ndoto yake ya kuolewa anataka kuolewa na wanaume na maajabu. Ndio hivyo eh? Angalia wasema lile jamaa linajua linauza mkaa mno lile. Lile jamaa kijijini lile. Kule Wasukuma tunasema Msukuma kisikia amesema hivyo, amesisitiza. Ndio maana uko unasikia maneno Magufuli, wanadhani ni mtindo wa Magufuli, kumbe sio, ni mtindo wa Wasukuma wote ule. Sema anafanya kidole hivi, amemaanisha. Ndio maana ukija kule bara kwetu kule sisi kule kanda ya Ziwa, ukihutubia hotuba zilizopambwa, ukazipamba na nani na kupaka maua, ukazipaka rangi na nini, wanadhani humaanishi. Nawaambia hili daraja tulibomoe lisibaki hivi na si vinginevyo. Wanaona ya kawaida tu. Alafu mtu atakayechelewa kesho atakuwa hajafanya vizuri, hatatutendea haki, tutaonana. Hivyo tu kule hujatosha. Wanasema mtu atakayeshindwa kufanya hii kazi, yeye na mimi. Wanasema ya leo kali Ndivyo tulivyo kanda ya Ziwa. Nakwambia Masanja atakaye kanyaga hapa anaondoka. Bimwe Jaki, umesikia alivyosema, mimi siko tayari kufutwa kazi. Unaona mtu nani? Lakini ukisema lile daraja litajengwa, wahusika mpo, muangalie mshughulikie. Alafu na wale kuku muangalie wasije wakaugua mdondo na mambo mengine. Asanteni kwa kunisikiliza, naondoka. Na yeye anasema asante kwa kuondoka. Mpaka ukandamize kabisa mpaka na mahindi ya sasa ya leo kali ndio wanafanya. Na makanisa ya huko hivyo hivyo. Sasa kwa hiyo tenda mema, jitengeneze, uwe ujiongeze thamani.
Miaka tunaanza huduma, mimi huu mwaka wa 34 kwenye huduma, si miaka mingi, ni michache sana, na wala sio inayosababisha mafanikio. Mnaelewa jamani? Miaka mingi si inayosababisha mafanikio, muelewe hayo. Ni neema ya Mungu tu iwe juu yako. Paulo alikuja nyuma, lakini alifanya maajabu. Inategemeana. Hayo tu nasema tu niliyoyaona. Basi. Sasa umeona? Unapotaka kuonesha Mungu anafanya nini kwako, jiongeze kufanya mambo ambayo kipindi kile naanza huduma ulikuwa ukienda makanisani vijijini, kikanisa utakachokiona kinadondosha nyasi hivi ndio cha warokole hicho. Makanisa mazuri kama haya yalikuwa ya makanisa mengine haya sio ya kiokoke. Mchungaji wakati wachungaji mwenyewe anavaa blouse. Msimama pale na suruali ya mshikizo hapa na zipa hapa. Anasema haleluya, amevaa na makatambuka yale ya matairi ya gari. Yesu ni Bwana, hata nikichafuka kimwili kiroho niko safi. Amejikaza sana. Sikiliza nikwambie ndugu yangu mpendwa, kweli viwete wanatembea, vipofu wanaona, lakini ni neema ya Mungu tu, kineema neema. Ukimuona mwenyewe havutii. Umeona eh? Hiyo mbaya. Amen. Kipindi hicho kanisani ukuta washirika na wenyewe wamo hivyo hivyo ndugu yangu. Kama vile Yesu atarudi leo tu, hata akirudi leo akikuacha na nyumba yako, kuna shida gani? Tunaliacha ni nyumba. Akikuja leo, akija leo kakuacha na magauni yako mawili matatu yaliyopendeza, si unayaacha tu, kuna shida gani? Biblia inasema hata waliendelea kuoa na kuolewa mpaka Nuhu alipoingia ndio shughuli. Lakini naona niulize na mimi haya mageti haya ili nini hizo hizi grill hizi? Unafikiri ni shilingi 2? Sio mchezo. Watu walifumba macho wakaamua kula kisamvu kisichoungwa ili kanisa lijengwe. Amen. Halafu Mungu anyamaze, angekuwa katili kiasi gani? Hata kama angekuwa wewe. Nitolea mfano mimi natolea mfano kwa kina mama. Wewe na mume wako. Sasa umepita barabarani unatembea, unasikia sauti ya mabishano ya mume wako na baadhi ya wanaume na wanawake kwenye nyumba ya barabarani. Ila huwaoni, ila sauti ya mume unaijua. Unasikia anasema hivi, wewe baba Sungura, kula chakula hiki kizuri bwana. Unamngoja huyo mke wako, unafikiri unajua atapika leo. Halafu msikie baba Sungura ambaye ndio mmeo. Anasema mimi hata mke wangu namwamini sana. Sioni wa kunipikia ikapendeza, hata kama atakuwa apiki leo basi, hata kama kitakuwa chakula cha mchana kiliwe saa 10, hamna shida, namngoja yeye. Wamshambulie wanaume wenzie na wale wanawake, lakini usikie na anasema mimi nangoja mke wangu hata kama sitakula leo basi, lakini siwezi kula hapa. Takula kwa chakula cha mke wangu, na najua anavyopika imekuwa vizuri. Umeyasikia hayo? Hebu niambie. Si unapitiliza kama unajielewa, unapiga kumbe hata kula hata nimekataa kula, inabidi niangalie jambo nifanye la maana, nakimbia kwenda kwa kumbe mume wangu huko. Sasa amekusema vizuri, si ndio? Lakini ukisikia anasema kwamba wanawake wenyewe mazezeta tu mwenzangu hapa. Kuna cha mwanamke hapa. Hebu leta chakula tule hapa. Wanaaminika hao. Unajisikiaje? Sawa na mumeo unasikia anasema hivi. Unajua mimi ngoje nikwambie, hili kabila hata kama nitakapoachana na mke wangu, unafikiri mimi nitaoa Wanyamwezi? Kumbe kuna siku ataniacha eh. Mimi nakwambia kweli ndugu yangu Masanja. Yaani kabisa mimi ulunalane kumkima mwene huyo na talantolo Nyamwezi. Nikimwacha mwanamke huyu sitamuoa Mnyamwezi. Na wewe unasikia barabarani, kumbe kuna siku ataniacha eh. Au wanawake wanaume mnaelewa. Wanaume si mpo. Na CGM unajua na wanyi ni wanaume. Mnaelewa hiyo? WWI CGM wa kike na ni wanachama pia wa WWI, mnaelewa hiyo? WHI wanachama wetu ni pamoja na CGM. Kama ilivyo nani? Kuski yenyewe imechukua kote. Kusifu na kuabudu imechukua kote. Iliyojitegemea kidogo imekuwa ni peke yake ni CWI ya watoto. Lakini hizi zingine zote mwingine unakuta huko ni katibu wa wanaume, alafu huko ni katibu wa CGM. Lakini yote yanaenda. Sasa tufanyeje? Tungempata huyu tungemweka huyu mwingine. Sasa hawapo, tunamweka huyu huyu. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, tutende matendo mazuri. Hebu angalia, malizia, angalia kitabu kile cha ngapi? Suka, rudi nyuma, tuangalie kinyume chake. Rudi nyuma uone Matendo ya Mitume 5, uone mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Rudi nyuma uone mambo yalivyoenda pale.
Biblia inasema Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Ndio. Eti baba. Mstari wa kwanza hadi wa
Wa kwanza hadi wa sita.
Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe waliuza mali, akaizuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi kawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Mstari wa 7 unasema, hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mpaka hata kapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe.
Chini kilitokea nini? Hebu nenda tena chini. Chini kilitokea nini pale?
Mstari wa 10, mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe.
Komea hapo. Umeona jamani? Huku tunamuona naoshwa anawekwa wapi? Tabitha yeye aliwekwa wapi? Alioshwa akawekwa gorofani. Huyu mzee yeye ameanguka hapo hapo, pengine ni kihoro tu, ni hali ya mshituko. CGM wanamfungasha, wanamweka kwenye shuka, wanaenda wanazika. Mke wake tena anakuja na yeye anasimuliwa hayo, anaini kama mnavyofanya wakina mama. Sasa nyingine amshauri waume zenu mambo mazuri. Baba anataka kufanya mambo mazuri, labda naona mama mchungaji kule, mimi naona hii hela nikaichukue. Mwanamke anasema wewe, mimi naona nguo zimepauka kabisa, chukua hela upelekee mweti mama mchungaji, na wewe mama mchungaji amnunulie nguo, wakati mimi zimepauka. Mko kwenye shuka huko mnaambiana. Sema basi mnakaa na kaidi. Umekuwa shetani. Sasa kama shauri, umeona yaliyotokea? Ameanguka chini amekufa. Wenzie alioshwa akaweka gorofani, lakini hawa wenzetu wanafungwa kwenye sanda wanaenda kuzikwa na vijana. Si ndio CGM wale jamani? Umeona tofauti ipo. Je, Mungu ana upendeleo? Hana upendeleo, ila ana kipaumbele. Huyu mmoja aoshwa awekwa gorofani, anafufuliwa na rudi. Huyu mwingine anguka chini, haijulikani alikuwa amekufa au angeachwa pengine. Hawaoni thamani yake. Thamani yake imeshuka. Thamani yako ikipanda inapanda na mambo yanapanda. Pandisha thamani yako na namalizia, twende ndio mwende nyumbani au tufanye vipi? Lakini nasema ongeza thamani yako kwa matendo mema. Ukibali hivyo baki hivyo hivyo, utashangaa. Kanisani vijana na binti wanakuja kesho, kamehama kutoka Nyarugusu, kamehamia hapa, kanaokoka, kameolewa. Kinakuja kingine, kameolewa. Kanakuja kingine, kameolewa. Mwisho unaanza kutafuta uchawi kwamba no, kumbe pengine wewe unachangia. Umejishusha thamani. Pandisha thamani kuyatenda mapenzi ya Mungu kwanza na mambo mazuri kwenye jamii ya kanisa wa mchao Mungu hapa. Kuna wakina dada wengine wanapenda kuonyesha adabu kwa yule tu wanayedhani ndiye anaweza kawaoa. Ndio jambo mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Za siku nyingi sana, nilikumisi sana, tulikumisi sana. Sawa. Lakini akikutana kwa bibi fulani, kanatembea bibi, toka hapo anakanyang'anya kiti. Kumbe hujui, huyu bibi unaweza kumsema hivi, kumbe ana mtoto wake anafanya kazi ubalozi wa Tanzania London. You never know. Unashangaa. Kumbe huyu bibi si hapa tu Temeke mnapajua, sio mnajua Rwehabura, sio mnamfahamu. Mwinjilisti Rwehabura hamjui nyie. Kama hamjui nyie si wa EGT, waone. Amen.
Kijana wake alikuwa Marekani kule. Kabindi kama akaangalia akasema, wewe mtoto unafanana kuwa mke. Wewe unaweza kuwa mke wa mwanangu kweli eti. Sasa akampigia simu, nimepata mwanangu. Kuna binti huko unaweza kama mambo yakaisha. Sasa wewe unapiga magoti, yule anadhani ndiye huyo yule mlenga. Au unawaona unaonaje? Kwa mfano niona hawa nimesimama, unajua nina nani nyuma yangu? Amen. You never know. Nina watoto wa kike na watoto wa kiume. Wapo wa kanisani, wapo wa nyumbani. Sasa unaweza kaona kumbe nishatuma kukienda huko kwa Makajungwa. Muite Mungu, pengine unaweza kaona sura fulani. Sasa wana sina shida leo, huyo mtu mwenyewe mzee mvi kichwani, mzee ana watu nyuma. Heshimu watu wote kwa ajili ya Bwana. Ndivyo mema atakujia. Usitegemee tu kwamba wale unawadhani sio ndio, kumbe sio. Wewe uko hapa, pengine mume wako yuko kule wapi kule Nyarugusu, naifahamu wewe? Zanzibar iko Nyarugusu. Humu hizo fedha ziko kwenye mifuko ya watu, ziko kwenye mabenki. Ukigusa Mungu anaweza kugusa watu wakafungua njia. Kuna vijana nimewafungulia kampuni juzi. Kampuni inashughulikia mambo ya elimu na mambo ya afya na nini, mambo mbalimbali. Mwanamume ni mwalimu wa sekondari, mwanamke ni anasomea mambo ya nursing. Nikawa nawaambia nyie, mjiongeze. Muongeze thamani, muwaze nje ya box. You have to think out of the box. Tunabakia hiyo hiyo, wewe mwambia wewe teacher, si 500 kila mwezi, 160 narudi tena. 160 narudi tena. Utabaki waza nje ya box. Hapo mnasikia sijui senti nani nani nini, senti nani nani, sijui memorial, sijui hospital, unadhani ni watu waliowaza nje ya box. Tunafundisha, nafundisha shule ya senti nani nani. Hiyo ni jamaa kabisa, nilikaa chumbani na mke wake nikawaza nje ya box. Nikaanzisha shule, ndio unaenda kufundisha wewe pale. Unaelewa hiyo? Mmenyamaza eh? Imewauma. Waza nje ya box. Unaona sijui hospitali unazisikia sijui Kariuki, Kairuki, Kariuki. Na Kenya ipo Kariuki. Huku kuna Kairuki, Kairuki yani neno la Kihaya, yani mwenye kukimbia. Kairuki. Kule Kenya ni Kariuki. Au ni watu kabisa, jamaa alikaa akawaza nje ya box. Ni daktari anafundisha hapa lakini anatibu pale, lakini anawaza nje ya box. Huwazi nje ya box hutoki. Utabaki kwenye limitation hapo hapo. Kwenye vizuizi. Sasa nikawa nawaambia mwanamume hakunielewa. Mwanamke ndiye akanielewa. Sasa tutafunguaje? Wanatuambia hivi na vile, ngoja acha niwaonyeshe. Nikawafungulia kampuni mpaka sasa wana dispensary, wana shule, wana nati, wana nini, wana vitu kadha wa kadha. Naendelea. Umeona? Sasa hutaki kuwaza nje ya boksi, basi ndio kama hivyo. Lazima tupige hatua wana wa Mungu, tutoke hatua moja tena hatua nyingine. Amen. Wewe kubaki hivyo hivyo tu. Watoto 5, 7, 17 unawazalia wote kwenye chumba kimoja cha kupanga miaka 38. You have to rethink. Fikiria upya. Amen. Au mnaona mbaya? Mimi mchungaji kabla sijaona mjumina na miliki nyumba najua tu huyu si wangu, siku yoyote atapaa tu. Sasa wewe uko hapo ukipata nyumba Bagamoyo utasali hapa. Bagamoyo utaenda mara moja mara nitakuwa nakuja na ndanganya. Na huyu mwisho nimeona na karibu. Je, tungefanya na huduma yake inakufa. Uelewe nyie msiwe na tabia ya kutangatanga kwenye makanisa. Umefika hapa Bwana amekuleta, kaa hapa, fanya kazi kieleweke hapa hapa. Kwa sababu kuna mahala pengine kama kwa manabii ukienda, hata ukifa hakuna anayekujua. Wanatakiwa watu wenye uwezo mkubwa ukifika kule, mimi I'm the minister, hapo utajulikana. Lakini mtu wa kawaida, muuza karanga, muuza njugu, unakaa kiti cha mwisho, wa kwanza wa mwisho kuingia na wa mwisho kuondoka, wa kwanza kuondoka. Hawana habari na wewe. Mtume anasema, ya hapa naona Bwana amesema wewe utaleta 2,800,000 na wewe amen. Kabla hajamalizia nasema mimi nitatoa milioni 10. Apostle utatoa milioni 10. Ndiyo Bwana alishaniambia. Wewe ambaye hata 200 huna, unatoka tu kama kaunga kajizi. Hata ukifa hawana habari na wewe, utazikwa na raia tu wa mtaani. Baki hapo unakotambulika. Watu kiugua wanakujua. You have nothing, huna kitu lakini bado unajulikana. Mbona mama mchungaji mzuri? Pengine akija ni kutodoa tu. Wapo, sisemi kwamba kwa mimi sina shida naye. Ila we duniani pia usishangae. Kuja naangalia, tunaona watu kama wadudu wadogo wadogo wananyefua nyefua tu. Nani yule anajifanya mrembo nani hapa?
Kwenye kanisa langu. Nisikuone hakuna kile cha leta. Wapo aina hiyo, hawapo hapa, lakini wapo. Usishangae ukienda Mwanza wapo kayakuta, usishangae ukienda Marekani kayakuta. Ukomae, ujue kwamba Mungu ni mwema, amewapa watumishi wazuri. Huyu ndugu yetu mzuri. Nilipokuja huko aliniambia ndugu mmoja kwamba wale bwana wako kiroho sana. Kuna mtu mmoja aliniambia wale bwana kwa Makajungwa wako kiroho sana. You must be careful. Kwani naenda kuiba mpaka niwe careful? I'm not going to steal there. There's no need of being so careful since I am so careful before, from before. Niko careful si kwa sababu hii. Aliniambia you have to be careful my dear. Yes, I'm not going to steal there, okay? Kwani niwe careful nimekuja kuiba keyboard. Nikasema it's okay. Safi. Sasa nenda sasa, utaki hapa kiroho ukawaone wenzako kule walivyo. Mnacheza manyanga. Mnalishwa mende, maziwa, mafuta, maupe ya upako. Tulia na Bwana atakusaidia. Amen. Tulia na maliza. Tulia na Bwana atakusaidia. Ongeza thamani. Tenda kazi ya Mungu. Acha kuyaona tu yanapita, watu wengine wanaona kama maruweruwe tu. Akija kanisani ni kama yeye hayamhusu. Tunajenga kanisa hayamhusu. Tunafanya hayamhusu, yote anaona kama maruweruwe tu. Kanisa lao ile kanisa la Mwakajungwa. Wamejenga, wamejenga kina nani? Wewe haumo. Hivyo unavyojibagua na sisi tunakubagua. Kwa sababu Mungu amekubagua. Wewe kijana, acha hizo. Simama imara. Kibinti, acha hizo. Simama imara. Na kina mama mlioolewa, tulieni. Kelele zipo nyingi, changamoto zipo nyingi, tulieni. Na wanaume, umekapata kama mama kana kuchoma choma kama nini, ni Bwana atakusaidia. Hadi ukatangaza redioni, redio haikasaidii. Kwenye Facebook au nini, unaona mke wangu, mwanamke amutesa mumewe, itakusaidia nini? Urusha Facebook. Angalia mwanamke amwagia maji mumewe. Unaona jamani, mpaka unaenda ITV. Unaona mume wangu, mke wangu alimwagia maji ya moto kule. Hayataisaidii. Watakudhalilisha mwenzao, mwenzio ambao kesho mtapatana yanaisha, halafu kwa wale jamii hayaishi, wao inabaki donda ndugu. Wengine kikasirika naenda kufanya fujo mpaka kwa mumewe alikoajiriwa. Sambaza sambaza kule alikoajiriwa mume wake mpaka mume wake anafukuzwa kazi. Halafu wao hakikisha kupatana, kazi yenyewe imeshaondoka. Mmepatana, nisamehe tu yaliisha bwana, kikababa kishaondoka kule. Jichunge, malizaneni huko halafu kule utunze na ugali uendelee. Kumbe hamjui nyinyi. Hebu tusimame juu nimemaliza. Tusimame juu tumemaliza. Kwa muda mchache tu niombe, kwa pengine patakuwa na mtu anahitaji. Wanaohitaji maombi tuombe pamoja hapa mbele chapu chapu, kipigia muziki kwa kimbali kidogo ili tumalizie. Lazima tuongeze thamani. Ongeza thamani kiroho, ongeza thamani kimwili, kimaisha. Bwana nitoe hatua moja kwenda hatua nyingine. Ngoja niwamalizie kidogo ushuhuda mmoja kidogo tu. Umesimama hivyo wakati mnaendelea kusimama. Kipindi tunaanza miaka ya nyuma tulikuwa tunaitwa na mkuu wa wilaya, wachungaji na viongozi wa dini. Sisi tu wachungaji wa makanisa ya kiroho tulikuwa tunaenda saa nyingine na mabrauzi yetu hayo na nini. Ukiwahi mapema unafika unakaa kwenye kiti kwenye mawe nje pale. Wa secretary wa mkuu wa wilaya hata hawakupokei. Akija father yeye na gari na nini, unaona father karibu karibu karibu, kikao kiko huko, mnaingia, unasimama na nyinyi kuingia, naona na nyinyi wachungaji Ilikuwa inatia aibu. Unaona hiyo ni nzuri, mnaona ina nzuri kweli hiyo? Na kwako haifai. Hebu niimbishie wimbo kidogo tuende kumwomba Mungu wakati nikienda kuomba kwa ajili anayehitaji maombi kwa ajili ya Bwana. Tuombe pamoja hapa mbele.
Yes. Twende tumwabudu Mungu kiufupi.
Wakati huo tutakuwa tunasogea mbele, nahitaji tuombe pamoja naye. Anasogea mbele, ombe pamoja naye. Bwana atuongezee thamani, tuongeze thamani ya maisha yetu, thamani ya kiroho chetu, thamani ya muonekano kwenye jamii, thamani kanisani.
Yes.
Mwambie Mwambie Yesu, mwambie anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie, mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote. Yesu mwambie, atakushindia. Yesu mwambie. Inua sauti yako, imba wimbo kwa imani. Mwambie Bwana, oh,
Basi wewe uliyeko huko nyuma, muombe Mungu aliye hai.
anaweza yote.
Wewe uliyeko huko nyuma, wewe uliyeko nyuma, muombe Mungu aliye hai. Mpazie Mungu sauti, Bwana Mungu wako, ombe atusaidie kupandisha thamani. Thamani tunayo ya asili, tupandishwe na Mungu kwa matendo yetu, kwa mambo yetu mbele za Mungu, kanisani, katika jamii inayotuzunguka. Wamuone Mungu wetu mheshimiwa akituheshimisha, wamuone Bwana wetu wa majeshi akitenda matendo makuu maishani mwetu. Thamani yetu na iwe juu, hata majirani watuone huko juu. Bwana ametuweka juu kwa uwezo wake mkuu, kwamba tumewekwa juu. Bwana ametuinua, Bwana ametutendea makubwa, Bwana ametuongezea thamani kwa uwezo wake mkuu. Mwambie Mungu wako wa majeshi huko uliko, mwambie Bwana wa uzima, mfalme asiyetuacha yatima, Baba yetu wa uzima, mfalme wa haki na amani, niseme asante kwa uzuri, kwa neema yako kuu, kwa watumwa wako hawa nimekuwa nao kwa muda huo. Bwana, na useme na kila mmoja, na umesema na kila mmoja kumjenga na kubomoa misingi mibovu ya shetani ndani ya maisha yake. Kila mmoja akiona uwezo wa Mungu. Neema ya Bwana iwe juu yako kwa Kristo na uzuri yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, namweka mikononi mwako mama huyu. Neema yako iwe juu yake, muongezee thamani ya maisha yake. Jamii muone Mungu wake ndani yake. Bwana aonekane maishani mwake, kwa majirani, kanisani kwake, kwa mchungaji wake na kwa wapendwa wote. Amani ya Bwana na iwe juu yako kwa jina la Yesu. Bwana wa majeshi uliumba mbingu na nchi, kwa jina moto motisha, jina la Yesu aliye hai, moto wa uzima. Bwana unayotamanisha watumishi wako, kuwafanya kuwa wa thamani, nao namfanye binti yako huyu nawe na thamani hata kwenye jamii. Matendo mazuri yathamanishe uwezo wako ndani yake kwa jina la Yesu. Pokea amani ya Mungu iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina lililo hai la Bwana wetu Yesu Kristo. Namweka mikononi mwako binti yako huyu, yuhitaji msaada, yuashuka chini mbele yako apate nguvu tokayo juu kwa amani ya mwana kondoo. Bwana kuongezee thamani kwa matendo yaliyomo ndani yako, akunyanyue juu, kanisa likuone juu, jamii kuone juu, kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kwa jina la Yesu, by the power of the Holy Spirit, in the living name of our Jesus Christ, I just rebuke all powers of the evil one. It may be kept silent by the power of the existence of our Lord in our Savior Jesus Christ. Nihitaji neema ya Bwana nawe pamoja naye, tia nguvu na moyo, mlinde na kumuinua, thamanisha thamani yake kiroho na kimwili, jamii muone ni wa juu. Amani ya Mungu iwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea Bwana awe juu yako ndani ya maisha yako, akufanye kuwa wa thamani kama alivyokufanya wa thamani tangia hadi sasa. Jamii kuone ni wa juu. Mungu akuweke juu, lakini matendo yako na yakung'arishe, ung'are zaidi kwa jina la Yesu. Kea haja ya moyo wako, Bwana na akuone, Bwana akusaidie, Bwana akukirimie, Bwana akuinue, akuangazie kwa jina la motisha la Yesu Kristo. Pokea nguvu itokayo juu. Amani ya Bwana ikuongeze thamani, jamii kuone wa juu, Mwezeshe kwa uwezo wako mkuu, kwa amani yako, na imfanye kuwa amani ya kweli moyoni mwake, maisha yake yang'are zaidi na zaidi, apande juu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Amani ya Bwana iwe juu yako na iangaze juu. Bwana kufanye ung'are, jamii kuone juu zaidi, kwa sababu ya neema ya Mungu. Itaanzia kwenye matendo yako, ndiyo yakung'arishe mbele za Mungu na jamii kuone. Panda chati, Bwana kupandishe chati kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina hai la Yesu. Bwana akuone, Bwana ione nafsi yako na kuinue juu, akupandishe chati, chati kwa matendo, chati kwa mienendo, chati kwa mwondoko. Amani ya Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu. Yesu unatosha, unastahili kuitwa Bwana katika yote, ndani ya yote. Yesu ni mwema, abarikiwe. Seme haleluya, mshangilie Bwana wa majeshi. Amen.
Ongeza makofi mazuri kwa Yesu. Baba, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa